He's not only a presenter. He's not even just a host. He's more than that. He is your favorite. He's your role model. This is Jacob Medekzedek.
Hii show ni kubwa, usijaribu kumwambia mama yako. Hii show ni kubwa, usijaribu kumwambia baba yako. Ila ukiwaambia, waambie hii hapa ni SNS na mimi ni GIANTMAN na huyu ni Mejja. Kwa mashabiki wa muziki wa kizazi hiki wanaweza kudhani kuwa wewe ni msanii wa hivi karibuni, but since mwaka 2008 upo kwenye hii industry and mimi nianza kukujua kupitia single ya Jana Kuliendaje pamoja na Landlords. Nataka tuanzie hapa. Kwenye Landlords, hii ilikuwa ni global hit, sio tu kwa Kenya na hapa Bongo pia iliweza kufanya vizuri sana. Ilikuwa ni madhara. Kwa kuwa leo ni Thursday, nataka pia utupe story kidogo kuanzia kwenye hii kazi ya Landlords ambayo ilikuwa ni major hit.
Ah, unachiki Jana Kuliendaje ndio ilikuwa mziki yangu ya kwanza.
Okay.
Alafu unajua wasanii wengi wa Kenya wametoka Nairobi.
Aha.
Lakini mimi ni msanii wa kwanza Kenya mimi ni msanii wa kwanza Kenya kushika watu, lakini sijatoka Nairobi. Nimetoka mahali inaitwa Nyeri.
Okay.
Nyeri ni kama Nyeri ni mjiko semaje, ni kama masaa 3 kutoka Nairobi kwenda huko.
Sawa sawa.
Sasa so unajua kitambo studio mingi zilikuwa zinapatikana Nairobi, ungepata studio yoyote nje ya Nairobi.
Okay.
Sasa nilikuja, sasa vile nilikuja na nilikuwa naishi Majengo, Majengo ni kama nilikuwa naishi ghetto. Nikashinda talent search ile tu nikipeleka story yangu mbio mbio.
Okay.
Hiyo talent search walikuwa wanachukua wasanii watatu, walikuwa wanachukua, nasemaje na Kiswahili? Yaani ilikuwa mashindano ya kuimba ya kampuni fulani ya simu.
Okay.
Sasa kila mkoa walikuwa wanachukua wasanii watatu. Sasa nika happen kwa msanii wa pili kwa hiyo mkoa wa Nyeri.
Oh. Sawa sawa.
Sasa kuja final Nairobi ndo nikapatana na Clemo. Juu Clemo alikuwa kwa hiyo competition, yani alikuwa amekuja kwa hiyo competition. Jua Kali alikuwa ana perform. Sasa mimi kwa hiyo competition niliperform Jana Kuliendaje. Hapo ndo Clemo alinisikia ndo akaniambia, ah, hii muziki usha record mahali? Nikamwambia sija record. Akaniambia wewe fanya hivi, si utakuja studio? Nikamwambia mimi sikai Nairobi, nakaa Majengo huko Nyeri. So yeye akaniambia wewe rudi, alafu nitakupigia simu. After miezi 3 akanipigia simu, nikatoa ile mziki, Mungu akaibariki manze, ikashika wasee yani. So hizo miziki mbili ni useme hapo ndio maisha yangu tuseme ilianza kubadilikia hapo.
Yeah.
So kwangu hizo mziki mbili ni more than, yani hizo ni doba mbili yani zimechange life yangu yani, unaona?
Okay.
Zilileta Nairobi na zikanibadilishia maisha, zikanisaidia, unanielewa, vitu mingi sana.
Hii kazi ya Landlords ilitoka mwaka 2011, si ndio? Na naomba kujua kidogo idea hii ngoma mpaka kukamilika kwake ilikuwaje?
Sasa unajua Landlord yani, okay, sana sana mziki zangu zinakuwaga maisha yangu. Mwandika mziki zangu mingi ni maisha yangu. Nilikuwa unajua na believe maneno, na believe mziki ni biashara ya kuuza hisia, unaona?
Yeah.
Mziki si kama vile naweza kuuzia nguo kwa barabara. Unajua unaweza kuwa ukiamka asubuhi uko unafikiria kununua shati, lakini kama mimi ni muuzaji wa shati ni kulazimisha ununue shati, unaona? Sasa mziki si hivyo, mziki ni hisia.
Yeah.
So mimi na believe mziki ni hiyo maneno, nikitamka maneno kwa mic lazima nikuwe na energy poa. So hiyo Landlord yani ni life yangu. Nikiishi Majengo, nilikuwa naishi nyumba ya 300 yani 300 ni pesa ndogo sana Kenya. Lakini sikuwa napata manze, nilikuwa nauza njugu.
Kwa unataka kuniambia ile video the way ambapo wanakutimua ama wanakuta vitu nje ni kweli ilikutokea?
Biashara yangu ilikuwa ni ukweli, nakwambia nilikuwa nauza njugu sana, nilikuwa nauza njugu na pia nilikuwa nauza kahawa jioni.
Yeah.
Lakini sasa sana sana hiyo biashara ya njugu na chiki ni huku Kenya, unajua watu wanakula hii kitu inaitwa mirungi. Sasa hiyo njugu sana sana utakula Ijumaa na Jumamosi.
Yeah.
Sasa sana sana saa zingine biashara inaenda mbaya juu mko wengi, so nilikuwa nashindwa kulifikisha hiyo 300.
Yeah.
So ni maisha tu yangu yani, unajua nilikuwa naishi keja fulani na best yangu alikuwa anaitwa Made, ilikuwa nyumba ya mbao. Usiku mnapigwa na baridi, yani ni noma sana.
Ilikupa shows ngapi hii ngoma tangu kutoka kwake? Maana ilikuwa ni kali sana, sio kwa Kenya tu, hata kwa hapa Bongo pia.
Hiyo sasa unajua nishatoa nikisema nikiwa London nilikuwa nishakaa kwa industry, unajua.
Yeah.
Yani of course ilini itakuwa nini by then nikitoa London watu walikuwa washanijua. So nasema tu ilifanya ile, unajua sana sana wa Kenya kabla wakutambue lazima utoe muziki mingi. Tume Landlord ilifanya ile naweza sema nini, yani stamp of authority, unaona, yani ile huyu msee amekaa amekuja kukaa, yani sijui naweza explain aje.
Yeah. Sasa miaka hiyo una rise into fame, ulikuwa na style ya kipekee sana ambayo iliweza kukupa mamlaka kupokelewa kwenye industry ya muziki that time, hakukuwa na social media kama ilivyo kwa sasa.
Yeah man.
Mazingira ya kimuziki ya sasa yamekuwa ni mazuri sana na kutokana na mabadiliko yake. Hivi unadhani kama kwa kipindi kile kungekuwa na social media, tungekuwa tunamzungumzia katika engo gani msanii MEJJA?
Ati rudia, ati kama hiyo
Nasema kipindi ambacho nyie mmeanza kufanya muziki na mkawa mnafanya vizuri, hakukuwa na nguvu kubwa ya social media kama ilivyo kwa sasa hivi. Hivi kama social media zingekuwepo kwa kipindi kile, unadhani tungekuwa tunamzungumzia katika engo gani msanii MEJJA?
Manzi ingekuwa noma sana kwa sababu sasa unaona saizi watu East Africa wanaanza kuona hizi comedy saizi. So unakuta hii generation yani wamebambika nayo, unajua hata nimerealize mpaka Rwanda yani wamebambika sana, lakini sasa unaona sasa wangenijua zamani, unajua naweza sema hivyo. Nasema imetake like wao ni kitu mpya, lakini unaona mtu kaa wewe, wale wanajua wale walikuwa before social media.
Yeah, sure.
Tuseme ingenisaidia wao kujua mapema, tuseme hivyo yani. Of course inasaidia.
Sawa sawa. Muziki wako umekuwa na ukurasa. Kuna muda tuliona pia wewe pamoja na wenzako Kid Cora ambaye alikuwa ni mtayarishaji wa muziki pamoja na Madrax mliunda kundi inaitwa THE KANSOL, na hapa mlituletea hits kama Nyongwa, Moto Kuotea Mbali, Double Tap na zingine, na pia kazi ambazo mliweza kushirikishwa.
Zilifika huko zilifika huko Tanzania?
Yeah, ziweza kufanya vizuri sana. Wewe kama ulidhani tu ni Kenya, lakini pia hata Bongo tulikuwa tunafuatilia.
Wala sikuwa najua.
Na pia kuna kazi zingine.
Haki ya Mungu. Wewe unaniambia like ilikuwa imefika ile walikuwa ngoja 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 najua ina yani mlikuwa walikuwa na yani unasema ile yani wewe ama ilikuwa imeingia kabisa. Unajua sio sikuwa najua.
Yeah, hizi ngoma nilianza na ka selfie Double Tap. Yeah.
Ai, sikuwa najua, imagine hiyo.
Real magic, yani mmetisha mbaya mbovu. Sasa kama hii ngoma hii ya Moto Kuotea Mbali, yani ndio mliweza kutisha kabisa. Sasa ilikuwa ni club banger.
Yeah, sikuwa najua.
Anasema ni nani kati yenu ambaye alisema kwamba nyie watatu mweze kuunda ili kundi la THE KANSOL na kutuletea hits kama hizi?
Na hata unajua nikianza THE KANSOL by the way haikuwa ati kwa group ya watu watatu, ilikuwa idea ilikuwa ni hivi.
Yeah.
Unaona kwa kila studio kuna waga, kila studio hata najua hata Tanzania pia kila studio kuna waga na huo msanii mwenye mnajua ni mkali, lakini mkipeleka mziki kwa redio haichezi. So unajua hii ni ile time ya kuwa na social media sana.
Yeah.
So mimi nilikuwa Calif Records. So pia nikiwa Calif, yani kulikuwa na watu wengine Calif walikuwa wakali, lakini unashangaa mbona mapresenter wachezi mziki zao.
Yeah.
Sasa siku moja kama nimekaa kwa nyumba nikaonaga the first time Lil Wayne alifanyaga Bedrock, ile ngoma siko naweza kumbuka, I can make your bedrock yo.
Yeah. Yeah, naifahamu. Ilikuwa ni Young Man wote kwa pamoja iliweza kuwajumuisha humo ndani.
So ilikuwa ya sasa hiyo time ndo anatoa Drake na Lil Kim. Sana kumbuka nikiona hiyo kitu ika blow mind yangu, nikasema kumbe naweza fanya hivi, kwa sababu niliona Lil Wayne ametumia jina yake kuleta wasanii wengi wakali kwa ngoma moja.
Yeah.
Sasa mimi nikaambia Clemo aje, nikaambia Clemo kwa kila studio kuna msanii mkali. Wacha tuongee na kila studio tutengeneze group ya watu 12. Sasa mimi nikaanza kupiga masimu kwa maproducer, unaona, wanipatie wasanii wao wenye wanajua wako na talanta lakini hawapatiwi chance, yani tuweke kwa mziki moja.
Yeah.
Ilikuwa kama project tu. Unaona, ilikuwa kama project kwa watu kufanya kutoka kwa roho yangu, unaona. So kuna maproducer wengine walikuwa nafikiria maybe nataka kujinufaisha design fulani, wanakataa, wengine wakakubali, so tukaanza kurecord. Lakini sasa kurecord, hawa wasanii nilipata walikuwa nadhania tutarecord leo, tutoe leo.
Yeah.
Unajua mimi napenda kurecord muziki mingi alafu natoa moja hizo mingi, unaona.
Okay.
So sasa pia Matos akaleta wasanii wake. Sasa pia Matos alikuwa hapo, Kora alikuwa hapo, Timothy alikuwa hapo, wasanii wengi walikuwa hapo. But sasa vile tulikuwa tunaenda, lakini sasa vile work ethic yetu ilikuwa ni turecord sana, wakaanza kujitoa mmoja mmoja.
Yeah. Oh.
Yaani unakuta huyu anarudi kwa studio yao, so unasikia ni watu wao kwa studio tofauti.
Yeah.
So ikasambaratika tu yani hivyo. So ikabaki mimi, Jimwat, Kora na Matrax.
Okay.
Then Jimwat hiyo time hiyo time Jimwat alikuwa anapitia shida fulani ya hospitali.
Mm.
Ndio tukatoa mziki ya kwanza. Hiyo verse ya Nameless ilikuwa verse ya Jimwat.
Ah.
Umeshika?
Yeah, naifahamu, yes.
So story ya The Kansoul ni hivyo yani. Haikuwa ati ilikuwa ni group, yani ni vile tu mnaweza kukuta mmebaki watatu then mnaendelea hivyo.
Wewe ni music composer na wenzako walikuwa ni mabeat maker pia producers, kiasi kwamba ilikuwa ni rahisi sana kuweza kutengeneza chemistry ya kutoa hits kadhaa. Katika kipindi ambacho mlikuwa nyinyi wote kwa pamoja, ni vitu gani ambavyo mpaka hii leo unajivunia kuweza kufanya kazi kama moja wa memba wa kundi la The Kansoul?
Kitu moja najivunia naweza sema ni ku open mind yangu, unaona?
Yeah.
Unachiki yani unachiki sisi yani ukisikiza ngoma za The Kansoul hatujawahi toa mziki iko na beat inafanana, unaona?
Yeah.
Alafu unachiki hiyo time ndio ngoma za unajua ngoma za Nigeria siku hizi Kenya si kubwa sana. Kuna time zilikuwa sana zimeingia huku sana, unaona?
Yeah.
Sasa hiyo time zilikuwa zimeingia huku, unakuta wasanii hawajielewi, wanaanza kukopi ile sound imeshika. Lakini sasa unakuta mimi kama mgenge nilikuwa na believe lazima nikuwe na sound, tukuwe na sound yetu, unaelewa? So unakuta tukiwa na Matrax, yani tukiwa na Matrax unaweza enda hivi tuchukue tusikize mziki za Angola, unaona?
Mm.
Leo tusikize ngoma za Congo. Mimi najua mziki za karibu Afrika mzima. Yaani unasikiza mziki ya mali watu wasikizagi, maybe unaweza kusikiza mziki ya kama ya Gabon.
Wacha.
Kusikiza ngoma ya Gabon, walai, so ukisikiza ngoma ya Gabon, ukisikiza ngoma ya Gabon unacheki arrangement yao si the same, lakini kuna maybe kuna vile drum beats zao zinakubamba, so unachukua drum beat hapo, unaona?
Sawa sawa.
Ukienda Congo unasikia gitaa wanachapa, unachukua rhythm yao. So unakuta uta create sound fulani tu wazimu tu yani, unaona? So nasema The Kansoul ilinipa hiyo akili ya ku research music, si kuingia tu studio kutengeneza muziki.
Yeah.
Yaani mi karibu kabla nitengeneze muziki lazima nifikirie nataka mood ikuwe aje, hii ni mood gani nataka. After hapo unaanza ku research music sana sana na bedhe mimi sisikizagi ngoma za sasa. Nikienda kama Gabon nasikiza ngoma zao kama za 1960, 1970. Unaona?
Yeah.
Utapata sound fulani wazimu. So hiyo ni hiyo investigation ya music na kutaka kujua sounds from different parts nilitoa kutoka tukatu kwa group, unaona?
Yeah, sure. Siku zote kwenye makundi ya muziki chanzo cha kutengana huwa ni masuala ya maslahi. Hili ndio huwa swala kubwa sana ambalo hupelekea makundi mengi kuvunjika. Lakini kwenu hatukujua ni nini ambacho kiliweza kuwapelekea kila mmoja kuanza kufanya kazi kivyake. Unaweza kushare na sisi kidogo kiufupi ilikuwaje?
Imagine yani hakukuwa na kitu tulikosana ama nini, ilikuwa tu unasikia vile corona ilikuja. Kwanza vile corona ilikuja ndio Matrax alikuwa amepata mtoto like alikuwa na mwezi.
Yeah.
Alafu sasa sisi corona, hata nikwambia huku Kenya corona venye ilikuwa venye ilikuwa inatangazwa kwa TV, yani ilikuwa inaogopesha mbaya, unaona?
Sure.
So Kenya nakwambia kutoka kama February mpaka August hata watu hawakuwa wanatembea. Yani town yani hakuna binadamu unaona nje, unaona? So hata studio watu wakaanza kufunga ma studio kuogopa watu. So through hiyo tukafunga studio ya The Kansoul kwa sababu Siki Marino alikuwa producer na yeye alikuwa na mtoto mdogo.
Sure.
Sasa mimi ile tu kutaka kukosa juu unacheki hiyo kukaa kwa nyumba mimi ilikuwa inafanya nichizi akili. Nikaanza kwenda kwa zile studio watu wenye hawajafunga studio kwa sababu mimi napenda muziki, unaona?
Okay. Ah.
So kwa ile harakati ya mimi kutaka tu kuwa busy na nikaanza kufanya tu mangoma na wasee. Haikuwa ati kitu nilikuwa nimepanga, unaona?
Yeah.
Alafu naye Madi, kama sijui ukienda kwa mtandao uangalie kitu inaitwa DNM event. Hiyo harakati hiyo time ya corona akaanza biashara.
Ah.
Na hiyo biashara fulani ni about mnakuja na magari, mnapark, watu wanakula, mnaweza fanya barbecue, unaona kuna mziki. Alafu kwa sababu unakumbuka sasa unatakiwa time clubs zilikuwa zimefungwa. Sasa hiyo idea venye alianza ika Ikashika kabisa.
Oh.
Sasa hii ni kitu kubwa sana Nairobi.
Ah.
Sasa yeye akaona tu aendelee na biashara, unaona. But hakuna ati kukosana ama nini, ni vile tu yani niseme tu nafika mahali tu watu wanaanza interest zingine, but hakuna ati tumekosana.
Sawa sawa. Kwa sasa unafanya kazi kama solo na kwenye muda ambao upo kwenye game una uzoefu mkubwa sana kama solo artist lakini pia kama member. Kuna utofauti gani kati ya kufanya kazi kama solo artist lakini pia kufanya kazi kama member kundi?
Naweza sema pia advantage ya kundi si lazima tuende interview sote, unaona.
Yeah, sure.
Kama saa zingine mmoja, unajua sote tulikuwa na familia, unaona. So unakuta kama kuna mtu mmoja sijui anafaa kwenda sijui mkutano ya shule, unaona, wawili wataenda kushikilia hiyo interview. So kuna advantage fulani hapa na pale yenye pia nimekuambia about yenye nimekuambia about ku research madoba, unaona.
Yeah.
Lakini naweza sema advantage ya kuwa peke yangu pia ni kuna mziki mingi sana za The Kansoul niko nazo kwa email hata saa hizi hazikuwa itoka kwa sababu hatuko tunakubaliana gani ni gani itoke, unaona.
Okay.
Sema advantage ya kuwa peke yangu pia ni mimi decision yangu ndio na decide. Alafu naweza sema advantage pia naweza experiment anything nataka, kwa sababu unacheki ukiwa kwa group lazima, by the way, sisi by the way hakukuwa na leader kwa group yetu.
Sawa sawa. Ah.
Unajua tulikuwa tunaamua vitu aje.
Yeah.
Ilikuwa demokrasia, ilikuwa ni kupiga kura, sisi tuko watatu.
Yeah.
So ule atapata kura mbili ndio tunaenda na hiyo idea. Ilikuwa as simple as that.
Umewahi kujutia kuufanya muziki aidha kutokana na kutapeliwa ama kutokufaidika kimuziki ama kwa sababu zingine zozote zile?
Hapana, manze, yani manze mimi mziki ndio umenitoa ghetto manze. Mimi ni mtu nilikuwa manze sikuwa najua lunch nakula nini yani. Unaona?
Yeah.
Ni ukweli yani, mimi nakwambia yani rent yangu ilikuwa 300 manze, sikuwa napata. Unaona?
Sure.
So yani kama kuna kitu imeniokoa yani ati saizi naweza sema niko na familia ni kwa sababu ya mziki yani, unaona? Kwangu yani mziki ni kila kitu, mziki ndio yani hiyo ndio kila kitu kwangu yani, unaona?
Mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wako kwa Collabo, kazi ya kwanza ikiwa ni UTAWEZANA ulioshirikishwa na FEMI ONE. Hivi mbali na ngoma hii ulikuwa na ukaribu wote wa kimuziki na FEMI ONE? Ni nani pia ambaye aliweza kukutafuta? Ni yeye mwenyewe ama uongozi wake wa Kaka Empire?
Nilitafutwa na Deno. Deno ni manager wa Kaka Empire. As in ni manager wa King Kaka na King Kaka ndio amesign FEMI ONE, si ndio?
Yeah.
So Deno ni best yangu. So Deno akaniambia, kuna mziki fulani nataka mfanye na FEMI ONE. Wakanitumia ile mziki lakini ilikuwa about kulewa nini, unanielewa?
Yeah.
Lakini sasa mimi unajua mimi naandikaga mziki mingi, alafu mimi naweza andika ngoma. Mimi naweza andika ngoma nikifikiria about mtu fulani lakini sijaimwambia, ama nikifikiria about sijui naweza explain aje. Like mimi naweza andika doba, nasema hii doba ndakuja kufanya na dem ama nakuja kufanya na chali fulani, lakini naiacha tu.
Ah.
Sasa hii UTAWEZANA, hiyo mziki yote nilikuwa nimeandika.
Okay.
Nilikuwa nayo. Nilikuwa nayo, like nilikuwa nimepatia dem na boy.
Kwa hii FEMI ONE haijampa ugumu sana upande wa uandishi, yani kila kitu ulimaliza wewe mwenyewe.
Ai, yani FEMI ONE alikuwa ningia kwa studio na repeat kenye nimesema. Hakuna kitu alifanya.
Na hii idea ilikujaje? Ilikujaje mpaka yeye kutengeneza kitu kama hicho?
Unaelewa? Lakini kitu naweza sema poa ni unajua pia ukiandikia mtu ngoma pia saa zingine unaweza andikia mtu akose kuitwa vile wewe unaifeel kwa akili yako. Sijui unaweza explain aje.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So kitu naweza sema naweza big up ni alitoa venye mimi nilikuwa nafikiria. Unajua nikiandika nikifikiria msichana kuna vile nafikiria kwa akili yangu, sijui naweza explain aje. So yeye alitoa venye nilikuwa nataka. So hiyo ni big up kwake. Juu alikuwa nakwambia alikuwa anasikia tu mara moja ana stop na ana record. Ilikuwa ni amazing. Hakuwa anasikia ati mara mingi.
Yeah. Kama hii kazi uliandika wewe na ngoma ilikuwa ni ya kwako, ni kwa nini uliamua kumpatie kumilikisha moja kwa moja?
Unajua manze, yani mimi si unaweza kuambiaje, mimi sikuwagi moved na unachiki vile wasanii wanakuwaga ati hii pesa tukatane hivi, sikuwagi hivyo. Yani mimi nilikuwa nataka tu tufanye ngoma poa.
kuliko yenye alikuwa amenitumia, unaona?
No.
So hata sikuwa si, alafu unajua sasa unafaa ujue before that Femi One bado tu alikuwa ni msanii anakuja. Yani unanielewa, si ati alikuwa msanii mkubwa sana, unanielewa, lakini alikuwa msanii ako on the way up, unaona?
Yeah, sure.
So mimi nikifanya mziki neno na bado tu nikumpea pia hiyo nguvu ya kuendelea tu, unaona? Ni dema ana alafu unajua pia mimi namjua before kwenda King Kaka kwa sababu alikuwa anafanya, ashifanya kitu fulani na Khalif Luch, ashifanya ngoma na hapo nikamwona alikuwa na rap kwa kikundi fulani ilikuwa inaitwa Uko Fulani Maumau ya kutoka Dandora.
Oh. Sawa sawa.
Sijui kama ushasikia Uko Fulani Maumau. Sasa nilikuwa namjua na najua kwa na bidii. Sasa ile ilikuwa no brainer yani, unaona?
Sure.
Au sasa nilikuwa nataka kuambia hivi. Sasa unajua watu walikuwa wananiingilia nikisema kitambi lakini hawaelewi. Mimi mwenyewe ndo nimeandika hivyo.
No. Umetisha mbaya mbovu mzee.
Manze.
Na albamu yake vipi? Mimi nidhani labda kwa kuwa mmeshafanya kazi kwa pamoja kwenye UTAWEZANA na imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa Tanzania imefanya vizuri sana hii kazi unajua.
Hata sasa nikwambie sasa UTAWEZANA, eh?
Yeah.
UTAWEZANA ndio mziki sasa mimi nilijua. Sasa unaona vile umeniambia moto wa kuotea mbali ilikuwa Tanzania. So nafikiri time ya THE KANSOL usingejua kwa sababu hakukuwa na mtandao. Hatu hakukuwa na hizi ma Instagram na nini.
Yeah. Sure.
Lakini sasa vile Instagram imekuja sasa hii UTAWEZANA nilikuwa naona vile Watanzania wanani mention kwa Instagram ndo ni at least uko na idea, unaona?
Yeah.
Lakini sasa hiyo ingine sijui, ingine sasa hiyo ndio umeniambia hapo mbele, hiyo sikuwa najua.
Okay.
Hata landlord na tena kuliendeleza nilijua ni reason najua ilikuwa imeshika juu kuna time fulani Joh Makini alikuwa Joh Makini mbest yangu, unaona?
Yeah.
Sasa Joh Makini time alikuwa amekaa ndo alikuwa anasema ndo nikajua through yeye, oh, kumbe landlord ilikuwa mziki kubwa huko Tanzania.
Yeah, sure. Sasa kwa nini kwenye album ya Greatness ya Femi One ambayo imeweza kutoka hivi karibuni haujashirikishwa humo ndani? Yani licha kwamba umeweza kumfungulia milango yeye kuweza kuzingatiwa kwa hapa East Africa kupitia UTAWEZANA.
Sasa unajua hiyo swali ni ngumu sana kujibu kwa sababu unajua hiyo ni project yake, unaona? So huwezi jibu, hujui venye mtu alikuwa anafikiria, lakini ni album poa sana yani, unaona? So yani iko tu sawa, si lazima pia niko kila mahali, unaona?
Sure, safi sana hiyo. Hiyo safi mzee.
Ni kama ule mtu kusaidia alafu anashinda akikumbusha alikusaidia.
Ah, sawa sawa.
Miaka 10 baadaye anakukumbusha, unajua haifai.
Na sure. Na kupitia hii kazi ilifanya wasanii wengine sana waweze kutamani kufanya kazi na wewe, na kwenye interview zilizokuwa ukizifanya ulikuwa unasema kuwa hujawahi kumchaji msanii yoyote kwenye collab na unachokizingatia wewe ni vibe ama chemistry. And kwa mwaka 2020 pekee umeshika nafasi ya kuwa msanii wa kwanza uliyeshirikishwa zaidi kuliko msanii yoyote Afrika Mashariki.
Yeah.
Umefaidikaje kupitia hizi kazi zenyewe ambazo umeweza kushirikishwa kwa mwaka 2020 mpaka mwaka huu 2021?
Mimi ni ule mtu naweza sema okay, of course nimefaidika kwa sababu unacheki na bado nafanya kazi zangu na nini. Sio sema sijafaidika, lakini pia ukumbuke hiyo time tukifanya ilikuwa time ya corona, sasa ni kama kulikuwa na anything itafanyika. Unaona, sasa ni kama nilikuwa naimba ndio niende show fulani. So yani naweza sema mi yani naweza sema tu watu wengi hata Kenya hawanielewi yani. Unajua mimi napenda tu kusaidia watu yani, unaona, juu mimi na believe ile siku Mungu atanichukua nitakuwa nimesaidia watu wangapi. Then na feel saa nyingine na feel, alafu nacheki hawa watu wenye nilikuwa nikimba nao ni watu wenye hawapewagwi chance yani, unaona, watu wangu wa street, watu wametoka ghetto yani, wa genge, na lazima ni push genge yani to the core.
Yeah.
Unacheki mimi ni movement yangu tu naendelea kufanya. Wacha nikwambie ukweli, mimi sikuwa nataka kuwa na YouTube channel.
Ah.
Si mimi nilifungua YouTube channel, ni kile mali nilifungua YouTube channel.
Ni kwa nini sasa hukutaka kuwa na YouTube?
Akaniita, sikuwa na haja ya kuwa nayo.
Lakini ndo dunia iliko huku sasa hivi.
Sikuwa
Wewe kwa nini hukufikiria kufanya hivyo nini?
ndio nakwambia sasa, unaona hivyo ndio shida. Sasa ndio maana najua huwezi nielewa. Hiyo ndio shida, unaona?
Yeah.
Binadamu wakiambiwa njia ndio hii, watu wanataka kwenda hivyo. Unaona?
Yeah.
So unakuta yani mimi yani hata sikuwa nataka kuwa na YouTube channel. Mimi Clemona nilifungulia YouTube channel. Alafu nilikuwa na muziki fulani alikuwa nao ameishi nayo akaiupload ya ulimi.
Juu ya zamani, unaona?
Yeah.
Ati YouTube channel imefunguliwa hivyo, lakini unajua maajabu ya Mungu ni nini?
Yeah.
Maajabu ya Mungu ni unakuta kuna watu wengine wamefungua YouTube channel wanataka wanaipush, lakini yani Mungu tu alibariki YouTube channel ilienda tu yenyewe. Yani hata siwezi explain.
Yeah, umetisha ese. Unajua mpaka kuona watu wanakukubali, mwamko mkubwa, kazi zako zinakuwa zina mapokezi mazuri. Hiyo pia inaweza isikushangaze sana, ndio maana umeona hata YouTube yako imeweza kukimbiza kama hivyo.
Ndio nasema yani unajua vitu kama hizo zikifanyika, unajua mimi by the way na believe na dini, lakini pia na believe na kitu inaitwa universe.
Yeah.
Unaelewa universe yani energy.
Yeah.
Na believe ukipea universe energy poa, pia inakupega energy poa.
Sure.
So unakuta labda manze, yani sile mimi sitishi pesa, mtu anaona mimi ni mjinga, Lakini unakuta labda ndio mwana watu wanakuja kwa channel yangu hivyo, unakuta watu wananipigia simu ati niwaambie wafanye nini ndio wasaidie wasanii.
Yeah.
Unakuta manager ananipigia simu, nimeona umefungua YouTube channel, si uniambie ulifanya nini? Mimi mwenyewe hata sijui ni nini. Mimi kile naweza sema hiyo ni blessing tu ya saja, yani tu Mwenyezi Mungu tu anarudisha baraka zake hivyo. Unaona, tu mimi siwezi kuambia ati ni nini ama aje. Unaona?
Yeah.
Hiyo tu unachaga tu Mwenyezi Mungu yani, na siwezi stop kenye anafanya, naendelea kusaidia watu. Hata bado kitu hujui, kuna mangoma nimefanya na wabongo, nimefanya ngoma na wasee, nimesema kama nimefanya collab kama 5 hivi 6.
Na wasanii gani?
Wasanii wakubwa sana, sitasema jina kwa sababu hawajasema bado.
Wamekushirikisha wao wenyewe, si ndio?
Lakini wote ukauliza hakuna mtu nimecharge pesa yote hata shilingi.
Sasa kabla tujafika huko, naomba kwanza nijue, unajua kwa mwaka 2020 umeongoza kwa kushirikishwa zaidi na haukuachia kazi yoyote wewe mwenyewe kama solo. Ni kwa nini uliamua kufanya huo mwaka kuwa ni mwaka wa kushirikishwa tu na sio wewe mwenyewe kuachia kazi zako pia, kutokana na upepo mzuri ambao ulikuwa nao kimuziki?
Kwa sababu nakwambia hakuna kitu nilikuwa nimepanga. Yaani najua unaomba ningekwambia jibu kama ati nilikuwa nimekaa na timu yangu.
Ah. Sawa sawa.
Nasema labda wewe unaweza dhani enda kupatia hiyo jibu ya nilikuwa nimekaa na timu yangu tuka, hapana.
Yeah.
Yaani mimi nimekuambia ilikuwa, yani kila kitu nafanyika ni Mwenyezi Mungu tu yani. Ilikuwa as simple as vile nimekuambia, yani Matos amefunga studio, mimi nataka tu kuwa busy. I swear ilikuwa tu hivyo, then ika happen.
No.
Yani unajua, yani kila mtu nikimuelezea hii kitu anaona kama ni mchezo. Yani unajua inakaa ni kama nilikuwa nimepanga. Hakuna kitu kama hiyo mbele ya Mungu yani. Hakuna, yani hizi ni zile vitu nilikuwa nimekaa, then alafu lakini sasa unakuta nikiwa kwa group watu walikuwa wanataka collab na mimi kutoka kitambo, lakini nikiwa kwa group nilikuwa nikifanya, ukinitisha collab lazima ni tukuje sisi sote, unaona?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu sikuwa natakaga zile matuki ndani ya group.
Sure.
Sasa vile studio ilifungwa, mimi nikauliza kina Madina Kora, mnaweza feel vibaya nikifanya makolabo na watu? Akanambia you do your thing. So venye tulikuwa tuko poa nao, nikasema wacha basi nikuwe busy. Then saa mimi hiyo kuwa busy ilikuwa inanibamba juu niko studio leo. Manze nilikuwa na manze unajua last year nilikuwa na kila wiki nilikuwa na shoot kama video 2 kwa wiki.
No.
Ilikuwa noma. Sikuwa napumzika.
Mejja, naomba nijifunze kitu kutokea kwako hapo. Tumezoea kuona wasanii wengi wakiwa wanafanya vizuri na kupata collabos nyingi, hiyo inafungua milango ya kutaka kushirikishwa zaidi na sio wasanii wa ndani tu, hata wa nje pia. Lakini Mejja, kwa mwaka 2020 tumeona umekuwa ukishiriki, yani ulishirikishwa na wasanii wa Kenya pekee, na tukuona labda wasanii kutokea Uganda, Tanzania kwa mfano wakitaka kukushirikisha au kuachia kazi ambazo wamekushirikisha. Kulikuwa kuna ugumu wowote labda wewe kuweza kupata nafasi kama hizi?
Hapana manze, imagine yani nilikuwa na mangoma. Nimefanya ngoma kama sana chiki Uganda nilifanya ngoma na Karoka Sita. Hiyo time alikuwa anakuja hiyo time alikuwa anakuja kushoot, ndio ile mambo ya Uganda ikaanza, ile walikuwa wanapigwa marisasi huko, unaona?
Yeah. Ah.
So aka release audio already saizi nafanya ngoma na John Black wa Uganda.
Sawa sawa.
Tuko kwa harakati ya Tanzania ni vile sijui kama nafaa kusema, lakini Nimefanya mziki, nakwambia ni kuna ni venye hatujaanza kufanya video, nishafanya mziki na Nay wa Mitego.
Wacha we.
Nishafanya mziki na Mimi Mars.
Yeah.
Nishafanya ngoma na Darassa. Hizo zote ziko
Umezifanya mwaka huu au tangu mwaka jana?
kutoka last year. Darassa ni kuanzia hii mwaka. Nimefanya pia ngoma na nani huyu wetu nani? Msifu aitwa nani? Kwanza alinibamba sana, sound yake inakaa genge, nimesahau jina yake, lakini ni kama msanii anaanza anza hivi na ako under DJ wa Harmonize. Tena nimesahau jina huo msanii, but anyway hao ni baadhi ya wale nimekuambia, eh?
Yeah.
Hizo ni ngoma, hizo ni mziki zimeisha.
Ah.
Yeah man.
Na moja ya story ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa Kenya ni wewe kusema kuwa huwezi kufanya kazi na wasanii wa WCB na ukataja sababu zako kutokana na the way ambavyo waliweza kukutreat. Nataka kujua kwa sasa hivi mmeshaweka tofauti zenu labda pembeni na sasa hivi mpo sawa tu na mnaweza labda kufanya kazi kwa pamoja tena?
Unajua by the way yani, eh?
Yeah.
First of all unafaa ujue hiyo kitu unajua pia, unajua Wakenya ama bloggers wetu wanapenda sana kufanya kitu iende out of control, unaona?
Sure.
Mimi kwanza unajua mi ni mtu wa mimea. Watu wa mimea wanaga nini stress. Unaona?
Wewe jamaa.
Mi ni mkulima.
Eh.
Wala ukiwa unapenda agriculture, ukiwa ni mkulima, the last thing unapenda ni kuweka ati grudge sijui nini.
Yeah. Yeah.
Mimi sinaga hizo vitu.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Hata bado nilikuwa naongea na nani? Niliongea na nilikuwa na anaitwa, nilikuwa naongea naye kwa Instagram, Romy Jones.
Yeah.
Tukiongea about doba fulani hapo. Unaona? So yani ni vile tu mimi si mtu wa kushinda nikitangaza. Unajua mimi nakuwaga tu chini ya maji, tunapendaga tu kuwa chini ya maji. Nimenyamaza, nakula mimea yangu peaceful. Unaona?
Yeah, sure.
Sasa that's huwezi jua. Sasa nikifanya ngoma na Tanzania fulani, stand up pale kwa kama picha nini nini. Nikifanya ngoma na mtu wa UG, sasa unajua unacheza tu chini yani.
Yeah. Low key. Kwa unataka kuniambia kwa sasa hivi upo sawa kabisa nao jamaa, yani hakuna tofauti tena kama ilivyokuwa mwanzo ulivyokuwa umesema?
Sasa mazee mimi siwezi kuwa na noma na mtu yoyote. Unaona? Alafu unajua mimi nikiwa na noma na wewe, mimi nakwambiaga ndio nitoke kwa roho yangu.
Yeah.
Unajua mimi sipendi kubeba vitu. Ukibeba vitu utakufa haraka bana. Ni sawa tu, ni sawa tu, endelea.
Yeah, nataka kufahamu kidogo ni msanii gani ambaye anakuvutia kutokea kwenye lebo ya WCB. Unafahamu ni lebo kubwa kwa sasa hivi East Africa na wasanii wake pia wanafanya vizuri. Ni msanii gani ambaye anakuvutia labda unahitaji kufanya naye kazi na pia unakikubali kipaji chake?
Imagine mimi sinaga msanii favorite kwa sababu mimi na believe kila mtu ni mnoma kivyake.
Yeah.
Unaona? So mi siwezi sema ati ule ama ule. Yaani ni mtu yoyote. Lakini unajua mimi ni msanii mgani wa Tanzania ningependa kufanya muziki na yeye kutoka zamani?
Yeah.
Juma Nature.
Wacha.
Juma Nature.